Na lengo la Mungu kukusemesha, anataka akutoe kwenye hiyo madhabahu. Mwambie Yesu akutoe huko, kwake yote yanawezekana. Ikiwa umeamini ulichokisikia, neema ya Mungu iko mahali hapa, itakusaidia na utatoka kwenye hiyo madhabahu kwa kuomba kwako. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa kusema nami asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia maonyo yako, nimeelewa kuhusu mafuta. E Bwana Yesu, nilikuwa sijui, sasa nimeelewa katika jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu unipe uwezo, unisaidie kuwaelimisha wengine waliojiunganisha na hizo madhabahu za mafuta ya upako. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia mimi, nipe uwezo, nipe uwezo na ujasiri wa kuelimisha watu wengine walioibiwa na hayo mafuta, waliofungwa fahamu zao na hayo mafuta. Wako wengine ni ndugu zetu wamekamatwa na zile madhabahu, hawaambiliki wala hawasikii, hata tukiwaambia hawatuelewi. E Bwana Yesu, tupe neema yako, tupe nguvu zako, tupe ujasiri, tuwaendee na kuwaambia, maana wanapotea, maana wanapotea. Wewe Bwana Yesu umesema ya kwamba unachukia kifo chake afae katika uovu. E Bwana Yesu, ndugu zangu wamekamatwa na hayo mafuta na hao mitume na hao manabii. E Bwana Yesu, naomba neema yako uwasikizishe sauti yako, waisikie sauti yako. E Bwana, uwarejeze kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Yesu, hata kama niliwahi kwenda kipindi cha nyuma, leo Yesu nimelisikia neno lako, naomba niokoe na hiyo madhabahu, naomba niokoe na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama kupitia mafuta wamekamata uchumi wangu, wamekamata familia yangu, wamekamata ndoa yangu, wamekamata uzao wangu. Yesu, asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu ninajitenga na hiyo madhabahu, ninajitenga na hiyo madhabahu. Hata kama kupitia mafuta wamekamata ufahamu wangu, sijielewi, kila siku najikuta niende. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakata hiyo nira, ninakata hiyo nira kwa jina la Yesu, ninavunja hiyo connection, naikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanafuatilia maisha yangu kupitia yale mafuta niliyokanyaga. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo niokoe Yesu, niokoe Yesu, niokoe Yesu, niokoe Yesu, niokoe Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ninaivunja, ninaivunja hiyo madhabahu ya uasi, hiyo madhabahu ya pinga Kristo, hiyo madhabahu ya mafuta naivunja, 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 naivunja. Hebu vunja kwa dakika moja, vunja kabisa kwa jina la Yesu. Hata kama uliwahi kwenda, vunja, jitenge na hayo maagano, kataa hayo maagano, yakatae kwa kinywa chako, mwambie Yesu, nilikuwa sijui, leo nimejua, najitenga na hiyo madhabahu, najitenga na hayo maagano, najitenga nayo na kuamini wewe Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa kumaanisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, hata kama ulienda kwa siri, hakuna anayejua, unajua wewe mwenyewe. Jitenge na hiyo madhabahu, jitenge na hayo maagano, jitenge nayo kabisa, ya maana mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kufa, mwisho wake ni kujitoa kafara, mwisho wake utakuwa ni kafara. Hebu kataa, jitenge na hiyo madhabahu, jitenge na hiyo madhabahu. Hilo agano linafuatilia, hilo agano linafuatilia, yako maroho yanatufuatilia, yanatufuatilia, maana taarifa zako wanazo kuzimu. Ulipokanyaga yale mafuta walichukua taarifa zako na wanakufuatilia, wanakufuatilia kile unapoenda, kile unachokifanya wanakifuatilia. Jitenge na hiyo madhabahu, jitenge na hiyo madhabahu. Mwambie Yesu akuokoe, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie. Hayo ni mafuta mabaya yametoka kuzimu. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana ije juu yetu, iachiliwe juu yetu, iachiliwe juu ya kanisa, iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe walioshikiliwa na hizo madhabahu. Yesu okoa, Yesu okoa, Yesu okoa, Yesu okoa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunapiga huo ufalme wa mafuta, tunapiga, tunavunja, tunausambaratisha, tunausambaratisha, tunausambaratisha. Hiyo ni hila ya mpinga Kristo, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Ndiyo, kataa. Wako watu, oh, maandiko anasema mpinga Kristo atakuja na chapa. Wako watu watajiingiza pasipo wao kujua. Oh, kataa kabisa pasipo kujua kwamba wewe ni mpinga Kristo. Kataa hata hayo mafuta ni kivuli cha mpinga Kristo, ni kivuli cha mpinga Kristo. Kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa. Mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akurehemu. Oh, rabosaka, ita neema ya Kristo, ita neema ya Kristo, ita neema ya Kristo, ita neema ya Kristo. Oh, neema ya waokoayo wanadamu iliyofunuliwa iko mahali hapa. Mwite Yesu akuokoe, akuokoe, akuokoe. Nguvu ya mpinga Kristo ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, liokoe kanisa lako, litenge mbali na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Ninakuinua Yesu Kristo, kwa kuwa sasa watumishi wako umewafundisha neno lako. Kuanzia sasa Bwana, wataenda kusimama kila mmoja kwenye nafasi yake kuhakikisha wanapambana na ile wingu la mafuta katika jina la Yesu. Ukatupe ujasiri na uwezo wa kushuhudia watu kwa habari ya mafuta. Baba, tupe nguvu, Baba, tupe uwezo, tujaze maneno yako vinywani mwetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi na Mungu akubariki sana.